Baba yetu, ukawe nasi katika somo hili. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amri iliyosahauliwa. Amri iliyosahauliwa kwa kila muumini. Amri iliyosahauliwa kwa kila muumini. Amri ya kwanza inasemaje katika Biblia? Amri ya kwanza katika Biblia inasemaje? Jamani, nyinyi ni wainjilisti, msiongee kama haya. Amri ya kwanza inasemaje katika Biblia? Ongea basi kwa sauti basi. Inasemaje? Ya pili, ya tatu, ya nne, ya sita, haya, ya tano, ya sita. Ehe. Hapo katika saikolojia tumecheza na kitu kinaitwa subconscious, kwamba akili yako inakuendesha automatic bila kuzingatia anasema nini aliyeko pale mbele. Hizi amri zote zinahubiriwa, kweli si kweli jamani? Katika mimbari zetu zimehubiriwa sana, usiwe na miungu mingine, usichonge, sawa sawa? Waheshimu baba na mama yako, usiue, usizini, usiibe na nini tena jamani? Usishuhudie, alafu usitamani. Zote zimehubiriwa. Lakini kuna amri moja ambayo imesahaulika katika Agano Jipya. Wakati fulani kuna mtu nilimwambia na yeye akili yake ikaelewa kwa haraka. Amri 10 za Mungu unapoziona zile pale ni muhtasari. Yaani ni muhtasari kabisa. Usije ukachukulia kwamba ile ndio imetoka, ni muhtasari. Ndio maana Yesu alikuja akazifafanua. Mfano, Yesu anasema watu wa kale wamesema usizini. Unakumbuka? Lakini mimi nawaambieni, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini. Simuona? Ila kule nasema tu usizini. Ni muhtasari. Alafu anasema watu wa kale wamesema usiue, bali mimi nawaambia anayemwonea hasira ndugu yake imempasa baraza. Hiyo amefafanua. Sasa kuna amri ya Agano Jipya ambayo imesahaulika sana na nyewe mnaifahamu. Mathayo 28. Mathayo 28. Nani yuko wapi leo? Lakini nani msomaji yupo mwingine? Makia anaweza kasoma na Chengula wae wote. Mathayo 28:19.
Mathayo 28 fungu la 19 ya neno la Bwana linasema, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Ndio. Stop. Ninawaomba muende kwa mataifa yote. Anasemaje? Mnakumbuka jana nilisema hiyo kitu hapo. Leo tunaenda kwa kina sasa. Basi fanya nini? Enendeni. Endelea sasa ndugu yangu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Endelea kidogo.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Nenda Luka 16. Oh, Marko, sorry. Marko 16. Marko 16 fungu la 15.
Marko 16 fungu la 15, neno la Bwana linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
Akawaambia, nawaomba muende ulimwenguni mote. Mmeona Mathayo alichokisema, Marko vyote vinafanana. Sasa tulia hapo, usiende mbali ndugu yangu. Sasa naomba wote mnitazame, msikilize kwa umakini kabisa hapa. Mfumo wa kiutawala wa Mungu sio wa demokrasia.
Na pause hapo kidogo ili ingie akilini, kwa sababu kuna watu wanafikiri Mungu ni mwanademokrasia. Na hata ukiwaambia hivyo wanachanganyikiwa. Mbona unasema hivi? Mfumo wa utawala wa kimungu sio wa demokrasia. Hilo la kwanza weka kwenye akili yako. Mfumo wa kiutawala wa Mungu sio mfumo wa kidikteta. Mfumo wa utawala wa Mungu sio wa kirepubliki wa jamhuri. Mfumo wa kiutawala wa Mungu sio wa kikomunisti wala wa kijamaa, japo ndani yake unaweza ukaona kama kuna kaujamaa ujamaa ndani yake. Utakuta kwenye kitabu cha Matendo wakafanya kila kitu shirika. Na unaweza wakati mwingine unaweza ukauona kama ni mfumo fulani hivi wa kidikteta. Unapomuona akimuita Paulo katika utume, hakuna mjadala, hakuna kubembelezana, sema nimekuteua ukawe mtume wa mataifa, mwisho wa kunukuu. Kama dikteta dikteta hivi. Lakini mifumo yote hiyo sio ya kwake. Mfumo wa kiutawala wa Mungu ni mfumo wa kifalme, unaitwa monarch. Ni mfumo wa kifalme. Kwa hiyo hiyo ukariri sana. Hata katika maombi yako unapomwomba Mungu akujibu, usije ukamwomba Mungu kama vile unaongea na rais. Maana yeye sio rais. Na ndio sababu kwenye Biblia yote huwezi kukuta neno rais, waziri mkuu. Hiyo misamiati haijulikani. Habari ya mchana. Kwenye Biblia utakuta vitu vifuatavyo. Utakuta mfalme wa wafalme. Tuko sawa sawa eh? Bwana wa mabwana. Lakini kwenye ongezea nyingine. Bwana wa majeshi. Sasa sikia hapo. Popote mfalme anapotamka neno linakuwa sheria. Wakati kwenye mfumo wa kidemokrasia, rais anapotamka kitu kama hakipo kwenye katiba hakifanyiwi kazi, maana aliapa kuilinda katiba na kuitetea. Tuko sawa sawa? Wanakuambia inabidi bunge likae kwanza lianze kujadili ili hicho alichokileta rais iwe ni mswada na mswada ubadilishwe kuwa nini? Sheria. Uone ilivyo tofauti. Ndio sababu ukikutana na mtu ambaye anakuambia kwamba Sabato ni ya Wayahudi, hajaelewa mfumo wa kiutawala wa nani? Wa Mungu. Mtu anapokuambia kwamba habari ya mambo ya kula nguruwe, walivyokatazwa wasile nguruwe, wasile ngamia, aliharamishiwa Yakubu. Lakini sisi tuko sawa sawa. Hawaelewi kwamba mfalme akitamkia Israeli, hiyo statement yake ni ya dunia. Kwa hiyo alipokuwa na wanafunzi wake pale akamwambia enendeni, haongei na wale wanafunzi peke yake, anaongea na sisi wote. Mungu atusaidie sana. Sasa hii amri kwa sababu tumeikiuka, hatujatii. Na kuna mahali Yesu analalamika kabisa, anasema nyie mnaniita Bwana lakini hamfanyi nayofanya nini? Nayowaamuru. Anaposema enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, ni kwa sababu mfalme ametamka ni kazi yako kuenenda. Mfalme anapotoa amri anatoa vitendea kazi. Sasa shida ni kwamba sisi tunamuuliza bajeti, anakuambia nataka kwanza uitike kwanza. Nitaendaendaje sasa? Nataka uitike kwanza, enendeni. Kwa hiyo mfumo wake ni mfumo wa kifalme. Anapotamka akisema enendeni, kazi yetu ni kuenenda. Sasa sikiliza tena hapo. Pastor Nziku hii kitu alienjoy sana hii style ya kingdom na utamu wake. Iko hivi. Mungu anatutuma sisi kushiriki katika kazi ya ukombozi. Tunakomboa nini? Tunakomboa koloni lake lililochukuliwa kimabavu na Lucifer. Na jana nimewaambieni hapa, mnapoingia katika vita kukomboa koloni, maana hii ni vita ya kiroho, lazima upande wa pili nao waanze kurusha mashambulizi. Ila kinachonisikitisha ni hiki, wahubiri wa Injili, wainjilisti, si ndio ninaongea na nyinyi hapa jamani, eh? Wengi sio watu wa maombi. Tunafanya kazi kiholela na kwa uzoefu. Tutagusa mengi nafikiri hapo kesho mchana hapo kuanzia saa 9 tutaongelea pia na masuala ya kiuchumi. Mnatakiwa muwe imara kiuchumi.
Haleluya. Muwe imara kiuchumi. Ninyi ni askari. Ikitokea umekutana na mtu huko ana shida, Mtume Yakobo anampendea sana hapa. Yakobo anasema mnajidai kwamba ni watu wa imani sana nyinyi, lakini imani yenu haina nini? Haina matendo. Anasema mnamkuta maskini hana chochote, mnamwambia Bwana akubariki, enenda zako ukaote moto. Na unajua aliyemtesa hivi ni yule wa upande wa pili. Tuko sawa sawa? Cha kwanza tutii amri. Sikia hii kidogo na nimeipenda kwenye kitabu hiki. Anasema kanisa la Agano Jipya lilivyotii. Anasema kanisa liliongezeka kwa kasi nyakati za Agano Jipya. Kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza fungu la 15, mitume kadri ya 120 walikusanyika katika chumba cha juu. Tunasoma katika Matendo ya Mitume 2:41 na 42 kwamba kulikuwa na waongofu wapya kadri ya 3,000. Usiandike, nataka uisikilize, ingie akilini mwako. Kulingana na fungu la 47, Bwana akalizidisha kanisa kila siku. Katika Matendo ya Mitume 4:4 tunaambiwa kuhusu wanaume wengine 5,000 walioamini. Ikiwa nusu ya hao walioamini ni wanaume waliooa na wana watoto, basi inawezekana ushirika wa kanisa uliongezeka kwa zaidi ya waumini wapya 10,000 wakati huo. Tuko sawa sawa? Bado waliendelea kuongezeka. Tunaambiwa katika Matendo 21 fungu la 20 kwamba maelfu wengi. Neno la Kiyunani linamaanisha idadi kubwa mno ya watu waliamini. Sasa sikia kwa nini nimesema hii. Hapa tuko kwa makadirio, yule mtu wa kusajili nafikiri hayupo, ningemuuliza, lakini kwa makadirio ya haraka haraka tuko watu wangapi humu ndani? 130. Hebu tuchukulie kwamba kila mmoja leo au 130 kwa uaminifu kabisa kwa mwaka, nimesema kwa nini? Ahakikishe analeta watu wawili kwa Yesu. Watu wangapi? Ni watu wangapi hao? 200? Makanisa mangapi hapo ya watu 30 30? Naongea na watu wana binadamu. Makanisa mangapi? 8 kwa mwaka. Na tumepiga mahesabu ya chini kabisa, angalau kila mmoja alete watu wangapi? Wawili wawili. Sasa unavyoona hali ya sisi ndio viongozi tuko hapa, hatujatii amri ya enendeni. Nenda huko kawaangalie na washiriki wetu, mtindo ni huu huu. Na kwa nini amri ya enendeni tunashindwa kuitii? Ni kwa sababu kuna mfumo tuliojiwekea kuhubiri Injili ambao tumejiwekea sisi wenyewe. Natoa mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza wa mfumo ambao tumeuzoea ni mfumo uliozoeleka, effort. Ni mfumo uliofanya nini? Uliozoeleka. Na kuna kitu nakisema hapa huenda kitakuumiza moyo, lakini utakielewa mbele ya safari. Kitendo cha kufanya mikutano ya hadhara ili watu waweze kuokolewa ni dalili ya kushindwa mfumo wa awali wa Yesu. Unasema kwa hiyo tufanyeje? Iko hivi, mfumo wa awali wa Yesu ulikuwa unasema hivi: watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Yaani ilitakiwa tu automatic watu wanatuona tu maisha yetu wanasema, I say, hawa watu sio wa kawaida. Mnasali wapi? Asa mgogoro unakuja hivi, tukienda kwenye kugombania mipaka ya mashamba na sisi tu. Kwa inafikia hatua maisha yetu hayamuonyeshi Kristo, inabidi tufanye kampeni. Unajua ule uinjilisti unaitwa evangelism campaign. Dr. Myles Munroe anasema hivi, wanasiasa sio viongozi. Anasema kwa kuwa wao wanafikiria habari ya uchaguzi na viongozi wanafikiria maendeleo ya watu. Vitu viwili tofauti. Kwa ukijikuta unakazana sana kukampeni kwamba jamani mnione na mimi ni mzuri, una matatizo. Ukijikuta kanisa linakazana kukampeni, sisi ndio kanisa la Mungu aliye hai, tunakazana kukampeni, ujue kuna mahali tumepoteza mwelekeo.
Ni kagumu haka, lakini tukakubali. Nawapa kisa cha mishonari alienda Papua New Guinea. Kwa wale ambao mmefuatilia Mahubiri TV, nimekirudia kisa mara nyingi sana. Huyu bwana toka Uingereza. Akawa wakati huo, unajua hiki chama chetu cha idara ya huduma kilianzishwa kwenye miaka 1800 na bwana mmoja anaitwa Haskell. Na kilibadilishwa majina kulingana na mazingira alivyokuwa. Kuna wakati wakakiita cha wamishonari na wasambaza vijizuu. Sasa wakati fulani hapo Uingereza kikahubiriwa sana hiki chama. Mtu mmoja akaguswa, akaenda kwa kiongozi wa huduma wa field wakati huo. Akamwambia nataka mimi kuwa missionary kule Papua New Guinea. Sasa unajua tunafahamiana kama tulivyosema karama na nini. Akamuuliza mchungaji wa mtaa, mchungaji akamwambia huyu jamaa hata kuelezea, yani hata kusema tu tufungue Mathayo 2 huwa anachanganyaga mafaili. Sasa huyu ndiye anaenda kwenye umishonari kweli? Wakamzungusha, lakini kila wakati anaenda ofisini pale anamsumbua mkuu wa huduma wa field. Mwisho mkuu wa huduma akampigia mchungaji wa mtaa akamwambia bwana, huyu jamaa anasumbua sana. Na anasema hataki msaada wa fedha yoyote kutoka field. Ana hela zake, ameuza mashamba yake na kila kitu. Anasema ili asitusumbue tumuache aende. Jamaa akafunga safari. Papua New Guinea sio karibu kutoka Uingereza. Sio karibu. Ni parefu. Na wakati huo zingatia usafiri wa ndege ni wa watu wa hali ya juu mno. Kwa yeye alitumia tu meli, ni muda mrefu akafika. Alipofika lile eneo hakuna hata mtu aliyekuwa anafuatilia kwamba sijui anafanya kazi. Maana mnajua tu hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo hata conference vile hakuna mtu aliyehangaika. Miaka mingi ikaenda. Akaibuka mtu mwingine tena anasema nahitaji kwenda Papua New Guinea. Anasema hivi kule Papua kuna mtu aliwahi kwenda? Akasema kuna bwana mmoja king'ang'anizi lakini hapa hayuko sawa sawa. Basi hayuko wale kama yule bwana aliyekuwa anataka mwenye akili timamu. Basi mwisho akasema yule msihangaike, hata hatujui kwamba alikufa. Si unajua kuna watu, tukubaliane, kuna watu kwenye familia zetu, yaani unamtazama hana impact, hana matokeo yoyote, yaani aondoke au abaki, yote ni nini? Ndio huyo bwana huyo. Yule mzungu akafunga safari akafika Papua New Guinea, akaulizia pale kwamba kuna missionary alikuja hapa miaka kadhaa iliyopita. Wakaambia kwa kweli hatuna kumbukumbu ya huyo mtu. Akaona nisihangaike naye, akaanza kuhubiri habari za Yesu. Kama tulivyofundishwa hapa mwanzoni ya kwamba Pastor Mng'ong'o aliweka vizuri kwamba angalia nini cha kusema, nini cha kuacha. Yule bwana akaanza na habari za Yesu. Akahubiri tabia ya Yesu, upendo wake, anavyotujali na nini. Sasa watu wa kule kuna namna ambavyo wakikubali jambo lako wanalipokea, wakikataa pia wanaonyesha ishara kufanya nini? Ya kukataa. Sasa msimulizi wa hiki kisa anasema wakati yule bwana anasimulia kuta kuna kitu akiongea tu habari ya Yesu kufa, sijui na kuzikwa na kufufuka, anakuta wale watu wanakataa. Akamuuliza mtafsiri wake, bwana vipi? Akasema hicho kitu wamegoma. Ukigusa tu kwenye kufufuka hapo hawaelewi. Sema hebu waulize. Akauliza. Akasema mhubiri, tunakuelewa, lakini shida iko hapa. Huyu mtu unayemtaja si tunamfahamu, na alikaa hapa kwetu hapa. Huyo unayehubiri habari zake huyo. Na kwa kweli kwamba alikufa, tunakubali alikufa. Na huyo mtu kaburi lake tutakuonyesha, ila hajafufuka. Jamaa akasema nipelekeni. Kufikishwa pale kuangalia ile kaburi, jina ambalo limeandikwa ni yule missionary wanayemtafuta. Akauliza, ehe, ilikuwa kwaje? Anasema huyu bwana tangu aje kwetu hajawahi kutusimulia chochote, anatoka wapi, amefuata nini, ila akiona mtu mwenye vidonda atahakikisha anamhudumia mpaka apone. Akiona wabibi ambao wanabeba kuni zao kule Papua New Guinea, wanaishi maisha kama ya kwetu ya Kiafrika, ni wenzetu kabisa wale huko kwenye mapori huko, anasema anawabebea kuni, anawapelekea. Anasema amejengea watu nyumba hapa wazee za kutosha. Hagombani na mtu, ana lugha laini, anahurumia. Anasema yani ametusaidia. Kwa hiyo Ukiwa na shida, huyo ukimuona anafurahi kukusaidia. Wanasema ndio huyo Yesu unayemsema huyo ndiye alikaa hapa. Ndio sababu nawaambieni, ilitakiwa watu wayaone matendo yetu wamtukuze Baba. Wazee wetu hawa wakubwa wakubwa walioko hapa ambao wanaweza kutuzaa sisi, akina mzee Mkwizu, mzee Tosi na mzee wangu wa huyo hapa anaitwa mzee nani bwana, nikumbuke, mzee Sanga. Hao wazee wakubwa hawa wanaelewa hii. Zamani katika mila za Kiafrika zote, habari ya kuoa inajadiliwa na familia. Tuko sawa sawa eh? Kijana unaambiwa tumeona katika mji fulani kuna binti mwenye adabu. Si ndio hivyo eh? Kizazi cha leo tunatafuta wenyewe. Wazee wanakwambia bwana hapo hapa hafai. Wazee ndio kwenyewe hapo. Sasa kwa nini? Sikia nikwambie. Hawa wazee kwa staili ya kwao walikuwa wako sahihi. Kwa sababu hawaingii kwenye uhusiano na mji wowote katika ndoa bila kuangalia vitu fulani fulani. Wana vigezo vyao. Wanaangalia. Utafikiri walisoma biology. Wanaangalia magonjwa ya kurithi, si ndio hivyo jamani eh? Wanaangalia kuna tabia gani ziko hapo, sijui uchoyo, sijui huo mji huo, haiwezekani. Sasa utagundua kuna mji fulani ambao una wasichana wengi ni wazuri kwa uso, lakini kila anayegusa hapo anaambia wewe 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 usiguse hapo. Lakini utakuta kuna mji mwingine wanawahi kabinti hata akajafika hapo anasema nimewahi mtoto wangu ataoa binti huyu, au nitangulize kabisa na ni kwa nini? Ilitakiwa watu waone tabia zetu wenyewe waseme, ikiwa unataka amani ya moyo ingia hapo. Kanisa la awali liliongezeka kwa kasi. Sasa nisikilize. Kila muumini, nimesemaje? Ni mwinjilisti. Kila aliyempokea Yesu, hii amri ameambiwa yeye. Tatizo ni kwamba wakuu wa huduma mlioko hapa, moja ya jukumu lenu makanisani ni kutambua waumini karama zao na kuwapa majukumu kulingana na karama. Tumezoea watu wanaohubiri publicly hivi, eh? Tuko sawa sawa eh? Lakini kwambie kabla hajasimama hapa kuna watu wenye karama nyingi walioshiriki kusimama kwake na hawatambuliwi, hawatatambulishwa. Na mimi nikuambie ndugu yangu, wewe ambao umeshiriki utume, ikatokea hujatambulishwa, usiumie, furahia. Maana wale wanaotambulishwa hadharani na masifa mengi, thawabu yao washaipata. Wewe ambao ulisahaulika, acha kunyong'onyea, hawanitambui kabisa. Furahi, maana thawabu yako iko. Sikiliza ya maneno kwenye kitabu cha Gospel Workers ukurasa wa 352. Kazi ya Mungu ulimwenguni haitaweza kumalizika hadi hapo wanaume na wanawake katika ushirika wa makanisa yetu watakapoungana na kufanya kazi kwa pamoja, wakiunganisha juhudi zao na zile za wahudumu na viongozi wa kanisa. Waumini na viongozi wa kanisa. Ndiyo maana hii ni kwa ajili ya kila aaminie. Haleluya. Hiki ninachokiongea hapa ni kwa washiriki wangapi? Kila aliyempokea Yesu lazima awajibike. Mnamkumbuka yule mtoto wa Kiyahudi wa Kiisraeli, samahani, wa Kiisraeli aliyechukuliwa mateka kule Syria. Kale ka house girl. Eh? Kanisa. Shema hana chochote.
Wala hatambuliki tena, ni mtumwa tu. Lakini sikia, Waisraeli mpaka hivi ninavyoongea na wewe, nina marafiki zangu wengi tu wa hilo taifa, na wengine ni wa vyeo vya juu kabisa, wanajeshi. Mmoja ni mwanasiasa mkubwa sana sasa hivi. Wale jamaa naongea nao, ninawasikiliza. Mtoto tangu akiwa mdogo analishwa uzalendo wa taifa lake. Kwa popote anapokanyaga, yani ndani anajua yeye ni Muisraeli na yuko tofauti na wengine. Nenda kwa Wajapani. Hey. Nenda kwa Wajapani. Huwezi kucheza na taratibu za Wajapani ovyo ovyo. Watoto wao kulishwa. Ndio maana katika mataifa ya Asia, kati ya mataifa ambayo wanaishi miaka mingi ni Japani. Tena sio Asia, duniani. Kwa nini? Wametunza mila zao mpaka leo. Sikia, hata hili taifa la Tanzania hili, mnasikia makelele, viongozi wanapiga makelele, oh, hakuna uzalendo, hakuna nini. Nikwambie, huwezi kumfundisha mtu uzalendo akiwa mtu mzima. Yaani ni mtu mzima ndio unaanza kupiga makelele. Na saa nyingine wanawasikiliza viongozi wanaposema tuongee lakini hatujachukua hatua. Yaani uzalendo, kama tunataka tuwe na watu wazalendo wa 20 ijayo, tuanze kuwatengeneza nasari. Sijui unanielewa? Sasa nisikie hii. Kila muumini anapoingia, wewe mkuu wa huduma, ni kazi yako kuwafundisha waumini waliobatizwa kwamba umeitwa ili ukaite. Na ninahitaje? Ni kwa urahisi kujitambua, huna haja kuwa na cheo. Huyu mtoto yuko kule Shami, Asiria, anamuona yule baba jinsi ambavyo ananuka kwa sababu ya ukoma wake. Hajawahi kuona mkoma aliyeponywa. Soma Biblia, ndivyo inavyosema. Biblia inasema kulikuwepo na wakoma wengi wakati ule, lakini hakuwahi kuponywa hata mmoja isipokuwa Naaman. Si mnaisoma Biblia yenu hiyo? Lakini katoto kakasema huyu angelikuwa kule kwetu, hii habari ingekuwa imefanya nini? Na mimi nawaulizeni, je,